Katika vita hivi ambavyo wewe unapambana navyo, unadhani vitafaulu vitu gani vikiweza kusawazishwa?
Shukran sana kwanza kwa kunikaribisha hapa, na kusema kweli katika kuongelea masuala ya hivi vita, jambo la kwanza ambalo ningependa kusema ni kwamba mawasiliano baina ya pande zote mbili. Tukiongeza mawasiliano na kujadiliana kwa wingi, basi hapo tutawasawazisha mambo mengi sana. Vile vile pia tukileta watu karibu, haswa haswa jamii.
Naam, tutaweza kufaulu. Nataka ushikilie tuweze kusawazisha kitu kimoja.
Ndio.
Kitu kirudi kwako Hussein, ni kwamba pale mwanzo tumeweza kusikia umezungumza mambo ya mauaji ya ambayo kufanyika, tukaweza kumuona mwendesha mashtaka mkuu akaja Mombasa, akaja kuweza kutembelea pia kuweza kutoa hakikisho na kadhalika. Ni swala ambalo ameweza kuzungumza Musamali ni kwamba hatuwezi kufaulu katika swala hilo, manake lina mshikamano wa jamii. Kwa hiyo kama jamii ipo hatuwezi faulu, manake ni wasama ambao unahitaji jamii kukubali ndio kuweza kupatikana kwa suluhisho.
Kweli kabisa, na hata sisi kama watetezi wa haki za binadamu mara nyingi tunajaribu kuhakikisha kwamba jamii iko katika mstari wa mbele kupigania zile haki. Kama shirika la Haki Afrika kwa mfano, tunasema kwamba kila panapotokea swala lazima jamii iwe katika mstari wa mbele. Na tukizungumzia masala ya jamii pamoja na polisi, tunaona kwamba polisi mara nyingi huwa wanajaribu kujiweka kando na jamii, na hili ni swala ambalo huleta utata mwingi. Kwa hivyo polisi wanapofanya kazi yao, kuna umuhimu waweze kushirikiana na jamii, jambo ambalo tumeona pia pakubwa sana, hasa sehemu zile kama Kisauni na maeneo mengine. Tumekuwa tukinong'onezeana hapa masala ya Mount Elgon, ni kwamba kuna baadhi ya viongozi pia ambao huhusika na mambo kama haya, lakini la kushangaza ni kwamba utaona wakuu wa polisi kubwa watakalofanya, watasema wamewaita hawa viongozi na kuwauliza maswali, lakini hatua hazichukuliwi. Bwana Owino amezungumzia swala la Marsabit, yale mambo ambayo yanatokea, lakini kubwa kabisa watasema wameuliza maswali lakini hawachukui hatua. Kwa hivyo lazima tuhakikishe jamii imehusishwa kikamilifu na polisi waweze kufanya kazi pamoja na jamii.
Kwanza Musamali, kwa hilo ambalo anasema kwamba panapoingia na mkono wa kisiasa, vigogo na nini, ni vigumu sana kuweza kufaulu katika vita hivi vya kuweza kupata usalama na kuandaa mazingira mazuri katika jamii. Ipi njia bora ya kuweza kufuatwa?
Kwa kweli Rashida, hasa nikiongea upande wa mauaji ya kiholela ambayo tunashuhudia katika taifa hili, ambapo hawa ndugu zangu na dada yangu ni mambo ambayo wanayapigania kabisa. Ni lazima tukubali ya kwamba hili tatizo linategemea muundo msingi wa jamii, na sisi kama taifa tusiangazie tu miaka ya 2018, 17 kurudi nyuma. Tujiulize tatizo lilianzia wapi, ni wapi mvua ilianza kutuchapa sisi? Maanake mimi nikiangazia historia ya mauaji ya kiholela ninarudi mpaka miaka 1970 ambapo tulikuwa kuna yule afisa wa polisi ambaye alikuwa anaitwa Patrick Shaw. Alitekeleza mauaji na tulimshangilia kama taifa, manake alimuua mchezaji na ukumbuko wa Gor Mahia alikuwa anaitwa Arudhi. Akaja pale Kangemi akampiga risasi jamaa alikuwa anaitwa Wakinyonga. Kama taifa tukakubali, tukatoka miaka ya 70 tukakuja miaka ya 80 tukakuja 90 haswa, ndipo sasa mvua ilizidi. Manake 90 katika kikosi cha polisi tukaunda kikosi maalum ambacho tukiliita flying squad. Na wale flying squad ukiangazia, enda mahakamani utafute mwananchi mmoja ambaye alikamatwa na wale na kufikishwa mahakamani, hakuna. Wengi wa wale washukiwa ambao walikuwa watuhumiwa ambao walikuwa wanakabiliana na hiki kikosi cha polisi waliuawa, walipigwa risasi. Tutamtaja pale mtu kama vile Rasta, tukamtaja Wanugu, kuna yule mwingine alikuwa anaitwa Karagi. Na wananchi sisi kama taifa tulikubali tukasema kwamba ni sawa, manake hawa ni wahalifu wawawe. Tulikubalia.
Lakini kuna swali moja ambalo kuuliza kwamba labda ilifikia kiwango kile kwa sababu gani? Labda jamii zenyewe haziko tayari kuweza kuwataja ama kutoa ripoti za wahalifu. Kwa hiyo kama jamii ishirikiane na maafisa wa polisi, hamna budi kuweza kutumia.
Kuna sheria ambayo inafaa ifuatwe wakati wa kukabiliana na wahalifu ambao ni sugu. Lakini sisi kama wananchi, ambapo labda habari tulizitoa ndipo wakawa julikana kwamba kuna mtu anaitwa Wanugu, kuna mtu ambaye anaitwa Rasta. Habari zilipewana kwa polisi, lakini mbinu ambayo ilikuwa inatumika na polisi ndio mbinu ambayo haikuwa inafaa, na sisi kama wananchi tulikubali. Na ndio maanake unapata kwamba hivi karibuni kule Githurai kuna yule askari ambaye alikuwa anaitwa Katitu, ambapo baada ya kukamatwa na IPOA wananchi walifanya maandamano na kusema ya kwamba la, Katitu ni askari jasiri ambaye aachiliwe.
Aachiliwe.
Waona? Kwa hivyo hatuwezi walaumu polisi.
Manake jamii,
Jamii lazima na jamii kama kumleta Hussein Ali, nitamleta Salma, manake jamii wanawake ndio hulaumiwa sana.
Naam.
Maana ni mama zetu wanashindwa kuweza kutoa, wengine wanashindwa kuweza kutoa malezi bora. Lakini hata kama anajua mtu wake ni mhalifu, akishikwa usahau kila kitu.
Naam. Kweli.
Akasema mtoto wangu atolewe, akufanya alifanya hivi na hivi na hivi. Je, ni ukweli kwamba wakiendelea na msomo kama watu tutaweza kufaulu kabisa kuweza kumaliza wahalifu?
Hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu kama tunavyojua kwamba mwanamke ndio kigezo kema katika jamii na yeye ndio ni mlezi katika ile nyumba, na tunapokuwa tunakuza watoto wetu ama vijana wetu, huwa ni lazima tutie hili jambo katika maanani sana, kwa sababu tunajua kwamba unapokuchukua ama kumdhibiti mtoto ambaye unajua hakika anatenda maovu, basi haumsaidii ule mtoto wala hausaidii jamii. Vile vile pia tunapojua kwamba kweli kijana wangu ana maovu anayoyatenda wakati akiwa anaanza, ni vizuri kutaka kutafuta usaidizi ili ule kijana aweze kusaidiwa, hata kama ni kuinvolve hawa hawa walinda usalama. Lakini iwapo utakuwa ukimlinda na kumnyamazia, basi ndipo pale inapofikia kwamba anakuwa sasa ni kijana ambaye kwamba ni mhalifu sugu, na wengi wao huwa hawako tayari kulikubali, ama naweza kusema wazazi wengi huwa hawako tayari kulikubali kwamba mtoto wangu mimi ni mtenda maovu. Lakini unapokuwa ni mwepesi wa kulikubali na kutaka kurekebishiwa mtoto wako, basi tutakuwa tunasaidia jamii kwa kiwango kikubwa sana.
Kuweza kusaidia jamii. Tumeweza kuona hizi harakati zikiendelea, na nafikiri pia msamaha amesaidia ni kwamba nadra sana kuweza kuona wanawake wanapojitokeza katika harakati. Wapo, lakini idadi yao kina Hussein ndio wengi zaidi ukilinganisha na unadhani kwamba nyinyi mnatoa mshawasha wa wanawake kuweza kujitolea kimasomaso na kuweza kupigania haki za kibinadamu, ama kuna changamoto nyingi ambazo mnakabiliana nazo?
Kama Haki Afrika, kwanza mojawapo ya jambo ambalo kwamba huwa tunaitilia mkazo sana ni kujaribu kuwahamasisha wanawake watoke katika kipaumbele katika masuala kama haya. Na sababu kuu ya kuweza kusema hivi ni kama nilivyotangulia kusema kwamba wanawake ni kigezo kema, na bila sisi naweza kusema kwamba hakuna jambo ambalo linaweza kutendeka, si kwa masuala ya usalama tu, kwa kujenga uchumi, vile vile pia kwa kutengeneza mambo mengi. Bila ya uchangizo yetu huwa haisaidiki. Na shirika la Haki Afrika pia vile vile katika kule kuajiri watu huwa tunajaribu sana kuajiri sana pande zote mbili za jinsia, na katika wanawake ambao kwamba huwa tunawachukua tunajaribu kuwaaktisha kama role model ili watu waelewe kwamba mimi kama mwanamke pia niko na uwezo. Ukiangalia kama mimi nichukue mfano, ni mwanamke, ni mama, ni bibi na vile vile pia ni Muislamu. Hakuna kitu ambacho kinanizuia kuweza kutenda kazi yangu. Kwa hivyo kwa nini mwingine aseme kuwa dini inanikataza ama mwanamke hainiruhusu ama mimi kuwa bibi ya mtu hainiruhusu? Kwa hivyo hizo ni taswira ambazo tunajaribu kuziua.
Kwa hiyo tunaweza kuzitupilia mbali. Mageuzi katika idara ya polisi, tumeweza kuleta watu wapya katika afisi zetu za DCI, tumeweza kuleta watu wapya katika ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu. Tuko mahala pazuri, Hussein Khalid.
Nafikiri kama nchi katika mageuzi ya usalama tutasema tuko katika njia ambayo iko sawa. Hatuwezi kusema kwamba tumefika tayari. Bado safari ni ndefu, bado hatua za kuchukuliwa ni nyingi. Tumeona tayari viongozi wakichukua hatua kama vile kiongozi wa mashtaka. Nafikiri amefanya mambo mazuri. Tulimpatia ripoti ya mauaji ya polisi, amefanya uchunguzi kama tunavyoona hivi sasa maaskari kutoka Nairobi hasa walikuja kule Mombasa kufanya uchunguzi wa vile vifo vya holela. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba tunaelekea, lakini jamii lazima isaidie. Kwa mfano jana, sijui kama uliona Rashid, kuna baadhi ya watu wawili washukiwa walishikwa sehemu za Westlands hapa Nairobi, na ukiangalia katika zile video wananchi walikuwa katika mstari wa mbele kusema piga risasi, ua.
Westlands, kweli kabisa. Sema piga risasi.
Hayo ni mambo ambayo kama jamii lazima tuweze kuhamasisha. Mara nyingi wahalifu wanapouliwa, jamii huwa wanaunga mkono, na sheria inasema hata kama mtu amefanya makosa gani, huyo mtu anafaa kushikwa, kufikishwa mahakamani na kushtakiwa. Haijalishi ikiwa tunamuona ni mwovu, ikiwa tunamuona ni vipi, koti peke yake ndio iko na nguvu za kuamua mtu anakosa au la.
Ndio ina nguvu.
Kwa hivyo jamii isiunge mkono ukiukaji wa haki za binadamu, jamii isiunge mkono uvunjaji wa sheria na polisi na wengineo.
Tutabadilisha vipi jamii? Na ukiangalia hapa maoni ya jamii, wote wanalaumu maafisa wa polisi. Ni kama jamii haikubali kwamba inakosa kwa njia moja ama nyingine.
manake sasa Rashidi, hilo ni zimwi ambalo sisi tumelikuza na sasa linatukula sisi wenyewe.
Tunabadilishaje mtazamo?
Na ni kwamba manake nimeleta historia kuanzia miaka 1970 na vile unavyosikia jamii wanasema piga risasi. Manake ni kana kwamba tunaona kwamba suluhisho tu la kukabiliana na uhalifu ni kupiga risasi.
Na maafisa wa polisi wenyewe sasa wameichukua ile kama ni sasa ni kanuni ya kwamba ukimpata mhalifu dawa ni kufanya nini?
Piga risasi.
Kumpiga risasi. Tusipobadilisha hiyo taswira katika jamii na kwamba wananchi wao wanasema kwamba kuna sheria na lazima sheria zifuatwe. Afisa wa polisi akifunzwa kule Kiganjo ambiwa kwamba kuna sheria na sheria ni lazima ifanye nini? Ifuatwe. Na mabadiliko ambayo unaona katika huduma ya polisi hivi sasa, tumefika hapo vipi? Maanake tunapiga hatua sasa. Hatua ambazo tunazipiga ni kwa sababu polisi sasa wamepata ile support kutoka katika upande wa serikali, ambaye ni support ambayo haikukwako, na ikisha iondolewe tutarudi pale pale tu tulipokuwa mwanzo. Maanake tunataka huduma ya polisi ambayo itakuwa huru. Na hali ilivyo hivi sasa bado unapata kwamba huduma ya polisi haiko huru, iko chini ya mamlaka ya nani? Ya rais. Na ndiposa unapata kwamba kuna ugumu wa kubadilisha hii huduma ya polisi. Kwa hivyo wananchi lazima tuwahamasishe, tuambie kwamba kuna sheria ambazo zafaa kufuatwa wakati wote mhalifu anapokamatwa. Maafisa wa polisi pia tuwaambie kwamba kuna sheria ambayo inafaa kufuatwa wakati wote ambayo unakabiliana na mhalifu. Ikiwa umemkamata, hatoi hatari yote kwako, hatoi hatari yote kwa umma, basi mkamate, umfikishe wapi? Umfikishe mahakamani. Na IPOA ni lazima pia itekeleze wajibu wake kulingana na mujibu wa sheria.
Mujibu wa sheria. Kuna swali nitaweza kuweza kuuliza, labda pengine maanake muda umesonga, nitaweza kumuuliza Salman kwamba tumeweza kuona juhudi wakati mwingine maafisa wa polisi ama vyombo vya usalama vikisema kwamba wale ambao wameweza kuhusika ima kuweza kujiunga na masuala ya itikadi kali kwenda Somalia na wapi, wajitokeze wajisalimishe, alafu sisi tutaweza kuchukua hatua. Iliweza kufanyika katika kaunti ile ya Mombasa. Kimtazamo wako, ni mbinu ambayo ilizaa matunda ama haikuzaa matunda?
Kusema la kweli ni haikuzaa matunda, kwa sababu pindi walipokuwa wakijitokeza tulikuta wengi wao walikuwa wakiuliwa na wengine wakipotezwa. Sisi kama shirika la Kiafrika pia kuna wale ambao walikuwa tayari kujitokeza na kujisalimisha na kuweza kujibadilisha, ambao tuliweza kushikana mikono na tukawapeleka tukiandamana pamoja na wakuu wetu wa kaunti. Tulivyowapeleka na wakachukua, lakini baadaye baada ya kumtoa korokoroni walimwendea na kumpoteza. Hadi hii leo kijana kama huyo haonekani. Na hiyo ni kesi moja tu unahitaji. Kuna kesi nyingi ambazo zinatokea pande za Kwale, Lamu, Kilifi.
Kwa hiyo huwa si kwamba wanamaanisha wanaposema kwamba mjitokeze mjisalimishe tutawacha, wana ajenda fiche.
Tunaweza sema kuwa hawajamaanisha ama pengine hawajakuwa na mikakati ama mbinu mwafaka ambao kwamba wanaweza kuitumia ili ya kuweza kuwachukua na kuweza kuwabadilisha kimawazo. Kwa hivyo hapo tunasema bado kuna changamoto na ni lazima waangalie ni njia gani wanaweza kuwakurubisha wale walioko mbali na kuwakaribisha wale walioko karibu.
Naam, kwa kauli yako ya mwisho Hussein Khalid kuhusiana na kwa kumalizia tu kwa wale vijana, maanake sasa hivi kama mwenzako amejitokeza na unamjua na amepotea, hata kama ni mhalifu aweze kujipotea, kauli yako tu kwa vijana hawa ambao sasa hivi wameshindwa, watamkimbilia nani, unaweza kusemaje?
Ni shida ambayo iko katika jamii, na kulingana na takwimu ni kwamba hawa vijana ambao wamerudi ni mamia ya vijana, si wawili, si watatu, si 10, si 100, si 200, na ni swala ambalo lazima tuweze kuliangazia. Kwa hivyo changamoto ya kwanza ni kwa serikali, hasa vitengo vya usalama, kuna mikakati gani kwa sababu hawa vijana wamerudi. Ya pili ni kwa jamii. Je, sisi kama jamii hasa wa pwani, North Eastern na kwingineko, kuna mikakati gani ambayo tunaweka? Alafu ya tatu ni mujibu wa sheria, wale ambao wako bungeni hasa viongozi na wabunge, kuna sheria gani ambayo tunaweza kuitumia ili kuwaongoza polisi pamoja na jamii na makundi ya kutetea haki za kibinadamu kufanya kazi hii. Lakini kauli ni kwamba sisi kama jamii, kama nchi, lazima tuangazie masala ambayo yanatuathiri sisi, masala ya usalama, na njia mwafaka ya kuangalia masala haya ni kwa kupitia haki za kibinadamu.